Kasuga, mimi naamini mechi ya Yanga na TP Mazembe, kama Yanga akijipanga vizuri, anayo timu kabisa ya kumfunga TP Mazembe.
Mazembe.
Ingawa rekodi zinamkataa hususani Mwalimu Nabi kwenye uwanja wa Taifa. Lakini pointi yangu ya msingi ni moja tu, kwamba siku zote maandalizi mazuri yanaleta matokeo mazuri.
Mtifu Msumi kwa kuweka record sawa pia.
Na tungekuwa tunaishi kwa rekodi tusingefika hapa tulipo.
Tuanze
Yani hata hizi mic tungekuwa hatukabidhiwi kwa sababu Msumi hana rekodi.
Tunaishi.
Sijui umeelewa vizuri. Yani ndo ana uzoefu.
Lete data. Kama una lete data.
Ndo nakwambia. Yani tusiishi kwa rekodi. Ndio maana nikatoa hiyo mifano ya kusema kwamba Kasuga, kila yani ili ushinde unapaswa umzidi mwenzio moja.
Msumi.
Unapaswa kumshinda mwenzio mmoja. Yani leo hii unamzidi vipi?
Unamzidi vipi hiyo moja sasa?
Ndio tunakuja nyumbani.
Yanga yupo nyumbani, ana mashabiki wake, ana timu bora. What do you expect sasa now? Ni wachezaji kwenda kudeliver. Tayari hamasa, ukiachana na hamasa ya ndani ambayo by the way sasa tuzijui, si ndio? Inawezekana kwa ni siri, kuna bonus wanapewa wachezaji, lakini tayari kuna bonus nyingine ishatangazwa tayari. Kwa hiyo kuna ile motivation kubwa ambayo ipo ya kusema kwamba mbona kuna michezo tuliiweza na huu sasa tunauweza.
Kwa hiyo isiwe Msumi leta data unazima simu.
Unazimaje simu?
Data, leta data.
Yani ni kwa mashabiki wote, sio wa Simba, sio wa Yanga. Ni kusema yes, this is our time. Kwenda na kuonyesha. Na kama unaweza kuiona kwa wachezaji tayari kuna mentality ipo. Unajua kuna kipindi fulani hivi unaweza kuwa unaenda uwanjani unaona yes.
Lakini Msumi tu wa kweli. Nilikuwa na wewe, si nilikuwa na nani? Nilikuwa na wewe. Nikwambia unajua kwa bahati mbaya sana. Nakumbuka tulikuwa kuna kipenga usiku. Nikwambia Yanga wanafurahi leo wapitiliza. Unakumbuka kauli yangu?
Nakumbuka.
Na nilikwambia wakati Yanga iko wapi?
Iko Tunisia.
Iko Tunisia. Yaani kuna muda Yanga namna ambavyo analiendea jambo, wewe mwenyewe unakaa pembeni, yani unaanza kuwatazama, yani Yanga wana furaha ambayo
Yeah. Waliwahi Simba waliwahi kuliendea South Africa
South Africa
Hasara yake ni
ile jambo ile kwenye ile robo finali.
hivyo. Yani kwamba unajua kuna muda sawa.
hiyo ni mentality Kasuga. Umetoka kushinda kwenye mchezo ambao umekupatia kufuzu pale pale.
Na ndio maana katika
Sijui umeelewa vizuri. Kibinadamu yoyote ile kuna hali lazima utakuwa nayo, na wote tulikuwa tunaichukulia michezo. Ndio maana mwanzo hata mimi kwa Kipenga niliuliza nikasema inawezekana kuna mentality ambayo kwa watu wengi kwa tunaiona kwamba Horoya pamoja na US Monastir ni timu za kuchukulia pointi tatu kwa timu zote mbili, kwa Simba na Yanga, lakini matokeo yalivyokuja yalikuja ni tofauti. Lakini mwisho siku amekuja tofauti, haimaanishi kwamba sasa ndio kusema kana tushamaliza. Hapana, ni kurevamp good strategy.
Haijaisha.
Mnakumbuka Manara baada ya mechi ya FC Platinum Simba kufungwa bao moja na Perfect Chikwende, iliibuka hoja gani? Kwa Mkapa kuna hoja Wida, si ndio?
Hatoki mtu. Wida.
Ilikuja yani dakika ile ile Wida ilikuja ni kwa sababu ya nini?
Wida.
War in da, twendeni tukalimalize jambo, wametufunga kwao. Yes, ndo kama hivi sasa hivi.